Na mtazamaji wa Mwambela TV na mfuatiliaji wa Mwambela TV, dunia kiganjani mwako sasa 2019. Yote haya ni kuhakikisha unapata habari za punde popote ulipo. Kumbuka kusubscribe channel yetu na kutufuatilia Instagram, andika Mwambela Online TV. Mamlaka ya kusimamia uvuvi bahari kuu kanda maalum ya Tanzania wamekutana jijini Tanga. Lengo kuu ni kujenga uelewa pamoja wa namna ya kukusanya na kusahihisha takwimu ya samaki aina ya jodari na jamii zake na papa pamoja na samaki wenginewe. Kulingana na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka hii imeamua kufanya hivi ili kuleta usahihi na kuendeleza sekta muhimu ya uvuvi ili kukuza uchumi wa Tanzania. Kupata uelewa pamoja wa shughuli za mamlaka kulingana na shughuli za utekelezaji kazi wa kila siku za uvuvi kanda maalum ya bahari ya Tanzania.
Sisi kimsingi ni uvuvi ambao unahusisha taasisi mbalimbali za kimataifa ikiwemo shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa, yani FAO, lakini pia tunahusisha na taasisi mbalimbali za kikanda ikiwepo Commission ya Jodari ya Bahari ya Hindi, lakini pia na taasisi mbalimbali zikiwepo za kusini magharibi mwa Afrika. Kwa hiyo tuko hapa kwenye warsha inayohusisha ukusanyaji wa takwimu. So kama nilivyosema, sisi tunatakiwa na taasisi mbalimbali za kimataifa na kikanda kutoa takwimu zilizohusiana na uvuvi wa bahari kuu.
Kama mamlaka kusimamia uvuvi bahari kuu, ndio tuna wajibu wa kuripoti data hizo kwenye tume ya kusimamia uvuvi wa bahari ya Hindi IOTC. Kwa pia katika makubaliano ya IOTC kuna taratibu ambazo zimewekwa kuripoti takwimu wa samaki ambao wanavuliwa upande wa mwambao. Kuna hawa samaki wa na wavuvi wadogo wadogo, kwa mfano kuna sehewa kama aina tatu, kuna sehewa miraba, kuna sehewa kawakawa, kuna sehewa risasi. Vile vile kuna aina za nguru ambazo vile zinavuliwa na wavuvi wa mwambao.
Majukumu yangu makubwa ni kusimamia uchukuaji wa takwimu za jodari na jamii yake, ambao ni hawa kama jodari manjano, jodari macho, tuna kawakawa au huku Tanga tunawaita kola, tuna sehewa na tuna nguru aina tofauti tofauti kama nguru mkondo, nguru maskati na nguru kanadi, na pia uchukuaji wa takwimu za papa na taa. Katika warsha hii ya uchukuaji wa takwimu za jodari na jamii yake pamoja na papa na taa, tunashukuru kwanza mamlaka ya uvuvi wa bahari kuu, Deep Sea Fishing Authority, kwa kutupatia vifaa kwa ajili ya kuchukua takwimu hizi. Kama tulivyoona kwenye presentation ambazo walizifanya asubuhi ya leo, wameonyesha kwamba wameweza kucomply na maelekezo ya IOTC kwa asilimia 62. Kwa hiyo tunategemea kwamba hivi vifaa ambavyo tulikabidhiwa kwa ajili ya kuchukua takwimu, basi tutakwenda kuziboresha zile takwimu za jodari na jamii yake pamoja na papa na taa, ili kuiwezesha mamlaka sasa kufanya kazi vizuri na kupeleka takwimu ambazo zitakuwa na ubora zaidi.
Mwambela TV Online, usisahau kusubscribe, like na kucomment.